Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ikiwa tarehe ni 2 mwezi wa 12 mwaka wa 2020, karibu tena siku hii hapa nyingine nikuletee magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyokuwa ada, kama kawaida, asubuhi na mapema mimi nakwenda kunyambulia na kuletea magazeti yetu haya hapa pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Chadema huko kina dada na wenyewe wamecharuka, wametoa tamko lao, wametoa tamko kwamba hao wenyewe hawawezi kutoka Chadema, hicho ni chama chao, wamekijenga kwa nguvu na jasho na damu. Umeona bwana. Hebu sasa fuatilia magazeti haya uweze jua nini kilichoandikwa humu ndani. Tukianza sisi na michezo, wenyewe wanakuambia Simba hairembi, wanakuambia waipiga Tiz Airport, waonyesha beki mpya. Wanakuambia mpo Yanga wana jambo lao. Wanakuambia kigogo TFF afurahia aitaja Simba. Anakuambia Manara, anakuambia Wasanga waliua Simba. Anakuambia George kocha mpya Azam huko. Gazeti hili la Mwanaspoti linatuambia hivi katika ukurasa wake wa nyuma, tukiligeuza nakwambia kama ving kumbe pound 45 milioni tu usibishe Grealish kawa mtambala. Umeona? Sawa, gazeti la Mwanaspoti hilo linatuambia hivyo. Twende moja kwa moja sasa katika magazeti ya Hard News, tukiachana na gazeti hili la michezo katika ukurasa wake wa mbele na nyuma kama linavyoonekana hivyo. Twende katika gazeti la Hard News na tunakutana na Mwananchi. Wanakuambia hoteli ya Ngurdoto yageuzwa hosteli ya wanafunzi. Anakuambia mshike mshike wabunge waliofukuzwa Chadema. Anakuambia ni wale 19 wa viti maalum waeleza watakavyopambana kudai haki yao ndani ya chama. Mdee aeleza sababu ya wabunge au kutokwenda mbele ya kamati kuu iliyokuwa iliyowavua wanachama. Anakuambia simulizi wanaoishi na VVU zaidi ya miaka 15. Anakuambia wanafunzi 22 mwalimu wapigwa radi. Ngoma nzito uchaguzi CCM Meya Morogoro. Anakuambia wanafunzi 22 mwalimu wapigwa radi. Simba Sport Club wapewa silaha nzito. Huyu hapa mkulima kama unavyoona katika habari picha akikagua alizeti zake pale, mpenzi mtazamaji, kilimo fursa hicho. Twende katika ukurasa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia Simba yapewa silaha nzito Ngorongoro Heroes ni mechi ya heshima. Hawa vijana bwana walikuwa wakidondoka nchini Tanzania, walikuwa wametokea Nigeria huko, umeona. Twende katika gazeti la Nipashe wanakuambia NBS yaokoa bilioni 2. Anakuambia sensa ya mifugo, uvuvi pamoja na kilimo. Anakuambia mwandishi wa Nipashe atunikiwa tuzo. Klopp aelezea hali ya Van Dijk. Hapa anakuambia kina Mdee, anakuambia tuko tayari kwa lolote, kukata rufani kwani chama mjadala mkali mitandaoni. Profesa Baregu afunguka. Anakuambia wanafunzi karibia 3544 wapata mkopo wa bilioni 11 awamu ya tatu. Majaliwa ataja sababu kushuka maambukizi ya VVU. Hilo ni gazeti la Nipashe, mpenzi mtazamaji. Tukiligeuza katika ukurasa wake nyuma, hapana, twende katika gazeti jingine la Tanzania. Wanakuambia bei ya mafuta ya petroli za shuka. Pia anakuambia hapa Zidane anakuambia Hazard anapita wakati mgumu huko Madrid, anapitia wakati mgumu huko Madrid. Kina Mdee waitega Chadema, ahoji tangu 2010 wanakataa matokeo, lakini mpenzi kumradhi kidogo, gazeti hapa lionekane vizuri lakini sio mbaya. Unaweza ukakamata gazeti lako la Mtanzania, wanakuambia hapa ukalisoma vizuri kwa undani hapa katika ukurasa wake wa 4. Wanakuambia wanafunzi wengine vyuo vikuu wapata mikopo ya shilingi bilioni 11.04 maambukizi ya ukimwi Dodoma ya panda. Umeona huyo ni Kassim Majaliwa jana katika siku ya ukimwi duniani, naona alikuwa akipata tathmini pale akagundua Dodoma basi mambo ya ukimwi haya wenzetu kila kiujumla Tanzania imeshuka ila Dodoma imepanda. Nini tatizo? Gazeti la Jiji wanasema Mdee wenzake watoa misimamo, asema wanapitia changamoto za kisiasa lakini wanajipanga kukata rufaa. Ndugai avunja ukimya. Majaliwa viongozi wa ushirika badilikeni. Anakuambia vifo Vitokanavyo na ukimwi vimepungua nchini. Huyo ni Kassim Majaliwa. Wanakuambia Dr. Mwinyi ateua wakuu wa mikoa watano. Anakuambia wawekezaji wa Australia wavutiwa na mazingira ya uwekezaji nchini Tanzania. Gazeti la Jiji hilo mpenzi mtazamaji, katika kurasa wake wa mbele kabisa linaonekana hivyo. Twende katika gazeti hili hapa la serikali, gazeti la Habari Leo, gazeti lako hili Mtanzania, wanakuambia marehemu alipwa mshahara miaka 4 Mdee kuingia bungeni, anakuambia ni muhimu. Anakuambia waliofaulu la saba da wote kwenda sekondari. Anakuambia hapa Majaliwa aonya mafataki vifo vya ukimwi vyapungua. Petroli yashuka bei sasa hivi, ni kujipimia tu. Basi gazeti hili Habari Leo mpenzi mtazamaji, kama ninavyokuambia ni gazeti la serikali kabisa, ni gazeti lako Mtanzania. Sio budi kulinunua, utakuwa tayari umeshajichangia sekta yako hiyo hapa ya habari. Mpenzi mtazamaji, tuende katika gazeti la Majira, wanakuambia wanafunzi 22, anakuambia mwalimu wapigwa na radi. Habari ya kusikitisha kabisa hiyo. Anakuambia Halima Mdee wenzake kukata rufaa Chadema ni ya kupinga kuvuliwa wanachama, wasema watabaki wanachama wa hiari, wakana wapo ukandamizaji wa wanawake. Anakwambia wapema wagoma kueleza uteuzi wao. Anakwambia wanafunzi karibia 3554 wapangwa mkopo, wapigwa mkopo wa awamu ya tatu. Bei ya petroli dizeli imepungua. Sawa, gazeti hili tena la Majira ndio linatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Gazeti la Uhuru wanakwambia Dr. Mwinyi ateua wakuu wa mikoa wapya Zanzibar. Gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji ni gazeti linamilikiwa na Chama cha Mapinduzi cha CCM. Wale wana CCM wote, basi gazeti lenu hili hapa, vifo vya ukimwi sasa vyapungua kwa kasi, Mdee wenzake waikomalia Chadema. Gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Uhuru. Basi katika gazeti hili la Uhuru ndio linakamilisha magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo mpenzi mtazamaji, siku ya Jumatano tarehe ni 2 mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, ili sakata la kina Halima kama ukuwasikia jana walivyokuwa wakieleza vizuri kabisa hatima zao pale, kukata rufani, kufanya nini, basi mimi nimekuwekea hiyo hotuba ambayo Halima Mdee aliitoa kwa niaba ya wenzake. Kama unavyoona katika habari picha hapo, aliongea mambo mengi sana. Sasa unaweza ukachukua tu muda wako hapa chini tu katika magazeti haya nimekuwekea hapo, unaweza ukabonyeza hapo na ukamsikiliza Halima kwa uzuri zaidi, anaelezea haya mambo yao ya Chadema na watakata rufaa, kwa nini hiyo barua ya kuteua walitoa wapi, yote kaeleza mule Halima. Kwa kamata gazeti lako, kamata eti kamata gazeti lako hapo, endelea kukaa na Mkatavi TV, utapata hii hapo habari. Asante sana bwana, nikutakia siku njema, ila habari za ulimwengu hizi hapo chini, endelea kuenjoy na Mkatavi TV.